Tulisha récupérer déjà Katogota na Kamanyola.
Ndiyo.
Swali yangu ni hii. Mara kwa mara tuna récupérer mingine, tunasikia siku mbili siku tatu bana tufukuza tena mwele mingine tulisha récupérer. Sasa tulisha récupérer kwa saa hizi Katogota na Kamanyola. Mutafanya minu gani ili tena wale wahuni wa M23 wasirécupérer tena pale tulisha kamata?
Bo, tunajua ya kwamba Kamanyola kwa mikono yetu.
Ndiyo.
Katogota kwa mikono yetu.
Ndiyo.
Na kwa sasa tulishaandaa kikosi kishazingatia, tulishadhibiti Kamanyola yote, Katogota yote, na najua tulishafunga nafasi zote ambazo tunajua wa adui na anapaswa kaingililie.
Naam, kama kawaida mpendwa msikilizaji, ni majira ya jioni sasa, niseme ni majira ya usiku. Tunayo majukumu mengi, lakini moja kati ya jukumu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu kile kinachoendelea huko kwenye uwanja wa vita. Siku nzima ya leo tarehe 3 mwezi Disemba mwaka wa 2025. Tulikuwa tukikutaarifu mara kwa mara namna ambavyo mapambano yanavyoelekea, mara Katogota wazalendo nasonga mbele, lakini kwa sasa tunakuletea matokeo rasmi ya mapambano ambayo yameripotiwa siku ya leo, siku nzima kuanza saa 10 alfajiri mpaka majira ya jioni. Kutokea mashariki mwa DRC, hii ni Amani TV Media, kituo bora cha matangazo ambacho kinakuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu kile kinachoendelea huko kwenye uwanja wa vita jimboni Kivu Kusini, lakini pia jimboni Kivu Kaskazini. Mpendwa msikilizaji, hapa tunakuletea za ukweli hivyo ili uendelee kupata habari hizi na kusubscribe channel hii, kukomenti, lakini pia kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi ili na wao waendelee kuzipata kama kawaida. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, moja kati ya habari kuu tulionayo jioni ya leo ni wazalendo wamefanikiwa kuingia katika mji wa Kamanyola na kuchukua udhibiti wa mji huo 80%, kwa Kiswahili sanifu 80%. Kuwa nasi katika habari hizi mwanzo mpaka tamati.
Wazalendo habana gisi wanaingalulia. Basi yabo
Na moja kwa moja natumai uko salama hapo lipo mpendwa msikilizaji, na upo tayari kuweza kutusikiliza. Natoa shukrani za dhati kwa kuendelea kusambaza habari zetu kwa walio wengi, lakini pia kwa kuweza kusubscribe channel hii na kuweza kushare kwa watu wengi, na pamoja ya yote kuweza kutuandikia maoni yako na kutuambia wapi ambako unatufuata. Na sasa jielekeze kwenye uwanja wa mapambano hapo ambako unatizama mpendwa msikilizaji, ndo Kamanyola penyewe. Huo ni mnara wa Lumumba ambao mnara wa Mobutu kumrazi, ambao unapatikana Kamanyola. Moja kati ya sehemu ukiambiwa kwamba umeingia Kamanyola lazima kwanza ushikwe picha hapo, ndio moja kati ya address kubwa inayothibitisha kwamba hapa ni Kamanyola. Na hawa ambao unatizama hapo ni wazalendo ambao wamethibitishia watu ya kwamba wameingia wapi Kamanyola. Mapambano makali yameripotiwa kuibuka tena mapema asubuhi ya leo tarehe 3 Disemba mwaka wa 2025 kati ya vikosi vya waasi wa AFC M23 wanaoungwa mkono na jeshi la Rwanda RDF dhidi ya vikosi vya wazalendo ambao wanashirikiana moja kwa moja na jeshi la taifa FARDC pamoja na majeshi kutoka Burundi katika eneo la Kamanyola mkoani Kivu Kusini. Kwa mujibu wa duru za eneo, milio ya silaha nzito na nyepesi ilianza kusikika alfajiri ikiwa ni mwendelezo wa vita ambavyo vilikuwa vikiendelea katika ukanda wa Ruzizi kwa siku kadhaa. Wananchi wanaeleza kuwa mapigano haya ambayo yameripotiwa siku ya leo yalionekana kuwa makubwa zaidi na yenye nguvu kuliko yote yaliyowahi kushuhudiwa katika kipindi cha hivi karibuni. Taarifa za awali kutoka kwenye vyanzo vya usalama na viongozi wa kijamii vinaripoti kuwa FARDC, wazalendo na vikosi vya jeshi la Burundi wamefanikiwa kudhibiti mji wa Kamanyola kwa takribani 80%, kwa Kiswahili sanifu Aidha, kwa Kiswahili chepesi, 80% baada ya kukabiliana na kuwafurusha waasi waliokuwa wakijaribu kupanua maeneo yao kuelekea maeneo mengine jirani. Inadaiwa kwamba baadhi ya wapiganaji wa AFC M23 wamelazimika kurudi nyuma kwa haraka, wakiacha silaha, risasi na vifaa vingine vya kijeshi ambavyo vilikuwa vikitumika katika mapigano hayo. Baadhi ya vifaa hivyo vimeripotiwa kukusanywa na vikosi vya serikali kama ushahidi wa kile wanachokitaja kuwa ushindi wa muda dhidi ya waasi hao. Wananchi wa Kamanyola na vijiji vingine jirani wanatangaza kuwa hawajawahi kushuhudia mapambano makali kiasi hiki, huku baadhi yao wakieleza hofu yao juu ya usalama wa familia zao pamoja na mali. Licha ya hofu hiyo, duru zinadokeza kuwa sehemu ya wakaaji waliobaki walipokea vikosi vya FARDC na wazalendo kwa shangwe na vigeregere na nyimbo za hamasa, wakiamini kuwa huenda hatimaye amani inarejea katika eneo hilo baada ya miezi kadhaa ya wasiwasi.
Bazalendo banaingia bakuteni bazalendo. Bazalendo habana gisi banaingia lulia. Mubasi yabo kanyumba. Yona iko tayari. Bakumagari njo babaya.
Abia akasema propaganda ni bongo, njo kweli. Munasikia wenye viko kutere. Tuache kudanganya, tuache kudanganya. Nini mtoto wa nchi asema kibongo. Raha mpaka kesho. Tutafete Noeli Mugoma. Nyuma tutakulia Noeli. Nanga attention ça va le 2 juillet tutakuwa nani? Kinshasa. Dans 2 semaines tutakuwa Muvira. Uvira tate yako we. Nanga we. Attention ça va ba ennemi M23 bote biko mu groupe. Attention ça va, mufungule ma microphone ba M23 leo mnapata shida. Hey.
Tunamrudishia tena Mungu utukufu. Mnajua siku nilisikiaka Kagame anakufa tena kageuke ikakuwa kumbe ya kukufa, nilikuwa nawaza labda huyu mtu anaishi namna gani siku mingi. Kumbe Mungu alikuwa anapenda Kagame mbele ya kufa aone nguvu za Kongo. Bazalendo mubarikiwe sana. Baburunde mubarikiwe sana. FARDC mubarikiwe sana. Défendre heshima na heshima yenu vraiment na iwe yenu, kofia yenu ya heshima na muivale. Nikasema huyu Kagame atakufaka mpaka siku ya ngapi? Tunamfanyia fête Mkongo. Kagame alikufa. Kumbi Mungu anasema mumwache kwanza aone kunyota. Vraiment hatuna vya kusema tena, ni utukufu murudilie Mungu tu. Sasa musilale, simameni imara, songe mbele batoto ya Mungu. Msimupe hewa baba, msimupe hewa adui. Tata wani, sio niseme nini? Inabidi kuwatungia wimbo moya mzuri sana kusudi ibakie souvenir. Asante ndugu zangu, mioyo inajaa furaha na shangwe hapa. Bakongomani bote benye biko muinchi yote mbalimbali ndani ya hii nchi yenye Mungu alitupatiaka, mzidi kuomba Mungu na musikue hata na muda tena ya kurudia nyuma. Oh, tunégocier, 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 tunachoka na kunégocier huyu mjinga huyu mumwanga damu asiyekuwa na shaka mumoyo yake kwa kutenda mabaya. Aliumbwa kwa ajili ya kufanya mabaya. Sasa muda nafika. Asante.
Kama Kamanyola tombe. Kamanyola tombe zinosa soso mubali atagababwira Kamanyola tombe mubuzage zinosa.
Wazee wa mitaa, viongozi wa vijana na wanawake wamesisitiza kwamba wananchi wanahitaji msaada wa dharura ikiwa ni pamoja na maji, chakula na huduma za kiafya kutokana na hali ya mzozo ambayo imepoteza maisha ya watu kadhaa na kusababisha wengine kuweza kuyakimbia makazi yao. Mashirika ya misaada inaendelea kufuatilia kwa karibu mwenendo wa mapigano. Eneo la Kamanyola limekuwa kitovu cha machafuko na mashambulizi ya ghafla, jambo ambalo limewafanya maelfu ya wakahaji kuyakimbia makazi yao na kujielekeza maeneo mengine mpakani mwa Rwanda na Burundi. Hata hivyo, kipindi cha machafuko hayo yakiendelea na wazalendo wakiendelea kusonga mbele kwa kasi kubwa, taarifa zimeripotia kwamba moja kwa moja Rwanda ilifunga mipaka yake kwa kuto kuwapokea wakimbizi kutoka Kamanyola. Lakini licha ya wazalendo kuweza kuingia kikamilifu katika mji wa Kamanyola 80%, bado maswali yapo. Wazalendo huwa wanadhibiti maeneo lakini baadaye hujiondoa moja kwa moja. Hii ni moja kati ya swali ambayo imeulizwa msemaji mmoja wa kundi la kizalendo ambaye anapatikana kwenye uwanja wa mapambano. Basi sikiliza alichokijibu kipindi anaulizwa swali hili.
Wewe ni porte parole wa mvuma ya Mzee Nyerere.
MPLC.
Tulisha récupérer déjà Katogota na Kamanyola.
Ndiyo.
Swali yangu ni hii. Mara kwa mara tunarécupérer mingine, tunasikia siku mbili siku tatu bana tufukuza tena mwele mingine tulisha récupérer. Sasa tulisha récupérer kwa saa hizi Katogota na Kamanyola. Mutafanya minu gani ili tena wale wahuni wa M23 wasirécupérer tena pale tulisha kamata?
Bo, tunajua ya kwamba Kamanyola kwa mikono yetu, Katogota kwa mikono yetu, na kwa sasa tulishaandaa kikosi kishazingatia, tulishadhibiti Kamanyola yote, Katogota yote, na najua tulishafunga nafasi zote ambazo tunajua wa adui na anapasha kaingililia.
Ndio. Ndio.
Na kwa sasa tunajua tunapotoka pale tunazingita pale pote ambapo serikali ama adui anapasha kuingililia na kuchunga zile raia zinazopatikana pale. Na kwa sasa kuna raia ambaye, kuna kijana aliyesema ya kwamba tunafurahi kwa kuja yenu kwa sababu ni siku mrefu sana tuko mnyumba tunahangaika sana.
Bwana porte parole, bali bapangia opération kama nyie njo mko mnagombana miti mbili kwa sababu mna brigade kule miti mbili. Mambo ya miti mbili iko namna gani? Mtaenda miti mbili muache hii mlango ya RN5 puisque nasikia wanasema kikosi yenu itaenda miti mbili, mtafanya namna gani?
Tunajua ya kwamba walituaffecte miti mbili ndoko tutaenda pigania. Apres kuona tulishapigana huku, kisha kuona nguvu tulionesha huku, wakaamua kututumana tena kumiti mbili. Na kwa saa hizi kufatana na kikosi ambacho tulicho nacho tumegabua, wamoja wameshaingia kumiti mbili, na hata kwa sasa tuko nazungumuza, piga simu miti mbili, tuna brigade pale. Kwa saa hizi ni vita, ni mabombe ziko nalia, na si ndio tuko nagombana pale kwa ile miti mbili.
Nakushukuru bwana porte parole.
Asante.
Mapambano haya makali yaliweza kuripotiwa ikiwa kuna salia siku moja pekee Rais wa Rwanda na mwenzie wa DRC Felix Tshisekedi wajielekeze huko Washington kwa ajili ya kuweka saini makubaliano ya amani ambayo inalenga kusitisha vita mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wazalendo wanasema kwamba makubaliano hayo ambayo yanaendelea kuwekewa saini huko Washington wala haiwahusu wao. Wanachokitaka ni kuona waasi wa AFC M23 wakiwa pamoja na jeshi la Rwanda RDF wanarejea manyumbani kwao na kuacha maeneo yote ambako wanayadhibiti.
Hali hii inaonyesha kwamba licha ya makubaliano ambayo yanaendelea kutekelezwa huko Washington, bado hali itaendelea kuwa tete kwenye uwanja wa vita, kwa sababu waasi wanaendelea kuonyesha dhamira yao ya kuendelea kudhibiti maeneo ambako wanapatikana kwa muda mrefu, kitu ambacho wazalendo wa Bondeni Ruzizi, muungano wa wazalendo wote, wanasema kwamba hatua hii ni lazima komboe maeneo yote hadi kuingia katika mji wa Bukavu. Mapambano yameripotiwa sehemu mbalimbali, sio tu maeneo ya Kamanyola, lakini pia uko upande wa Kaziba na uko jimboni Kivu Kaskazini pia, ambako jeshi la taifa FARDC limefanikiwa kuweza kuchukua udhibiti wa vijiji kadhaa baada ya mapambano makali yaliyoripotiwa siku ya leo tarehe 3 Disemba mwaka wa 2025. Hivyo mpendwa msikilizaji, hizi ndo za moja kwa moja kutoka uko Kamanyola kwenye vyanzo vyenye kuaminika. Kamanyola ni kubwa na unajua kwamba vita, licha kwamba mnachukua mji, amwezi mkaingia kikamilifu kwa sababu inaomba kwanza utaratibu, na hivyo wazalendo imeripotiwa kwamba wameingia na kuweza kuwa na uangalizi wa kina, kwa sababu ni eneo ambalo kulikuwepo na wahasi kwa muda mrefu. Ndio maana tumekuambia kwamba bado wanapatikana upande wa Kamanyola, yani wanadhibiti asilimia kubwa ya Kamanyola, huku wakitarajia, hatujajua kutahamka namna gani, lakini hizi ndo za moja kwa moja. Na hivyo inaonyesha jinsi gani ushindi unaendelea kuripotiwa upande wa wazalendo. Hiyo ni baada ya kuweza kukomboa mji wa Katogota na baadaye kusonga mbele katika kuelekea huko Kamanyola ambako kwa sasa wamepatikana hapo kwa leo wakiwa na jeshi la Burundi FARDC pamoja na vikosi mbalimbali vya wazalendo. Taarifa zingine endelea kusemea kwamba bado wazalendo wanaendelea kuongeza vikosi kwenye uwanja wa vita, ikiashiria kwamba mapambano bado yanaendelea popote ambako kunapatikana waasi wa AFC M23. Hiyo ni kulingana na tamko la wazalendo. Mmoja kati ya mkubwa wa kizalendo amesisitiza hivyo kipindi cha mahojiano na media yako. Mpaka sasa hakuna tamko la kina lililotolewa na jeshi la FARDC wala la Burundi kuhusu operation ya leo, na pia hakuna uthibitisho wa pande huru kuhusu idadi ya vifo, majeruhi au madhara yaliyosababishwa na mashambulizi hayo. Hata hivyo, vyanzo vya ndani vinaendelea kufuatilia hali kwa kina na wakiahidi kutoa taarifa zaidi mara tu mapigano yatakapotulia na tathmini kamili itakapofanyika. Hii ni Amani TV Media. Hizi ni za jioni ya leo, mpendwa msikilizaji, na kusihi kusambaza habari hizi kwa walio wengi ili na waendelee kuzipata kama kawaida. Asante. Mimi ni Ramsi Ramadhani. Tukutane tena katika taarifa zetu za hapo baadaye. Usiku mwema, chao.